Shomari Kapombe anamfanyia faulu Kipre Junior ndani ya 18. Refa Ramadhani Kayoko anakuambia twende. Ukienda refari, sijui nyinyi mtusaidie. Kazi ya Razmeni ni nini? Wakati ni nini? Ramadhani Kayoko ule mchezo ulimshinda. Ramadhani Kayoko alikwenda kutafsiri sheria 17 za mpira, tukio lilofanywa Prince Dube na Brazaki Hamza yule. Alishindwa. Alikwenda kushindwa kutafsiri sheria 17 za mpira kwa tukio la Kennedy Musonda. Ndio maana nikakwambia 30% marefari wanazinufaisha Simba, Yanga na nani? Na Azam. Mwambie Zaka za kazi asilalamike. Aende akafanye review ya mechi ya nani? Ya Pamba dhidi ya Azam.
Zaka na makala zake zipungue kidogo.
Anatuchosha. Anatuchosha. Kila siku analalamika yeye tu. Kila siku Yanga anabebwa, Simba anabebwa. Yeye aende akaangalie.
Naye mnufaika kumbe.
Namba moja huo.
Umemgeuza kibao Zaka tena.
Sio nimegeuzia kibao, si wao si ndio wenye Azam yao? TV si zao. Aende akaombe ile mechi. Lakini lazima nyinyi muelewe. Wanaonufaisha hawa waamuzi ni Yanga, Simba pamoja na Azam. Wanaonufaisha hawa waamuzi ni nani?
Yanga si.
Toa sauti, Yanga, Simba na Azam. Yaani haiwezekani kila mechi ya Simba na Yanga, Azam na Yanga, Azam na Simba ndio marefari hawa wawe kwenye kikaango.
Akotu kumbe watu wabadilishe na wa marefari.
Tuwabadilisha vipi na ndoa kwetu hao?
Kuna wale ambao wachanga lakini hawapewagi nafasi. Wanasema wadogo sio hawapewi.
Kama nani mchanga?
Si hao kina Tatu Malogo?
Tatu Malogo mchanga. Ana misimu mingapi kwenye ligi? Si ana beji ya FIFA hapa? Mdogo huyo. Hao ni marefu wa maelekezo. Yanga shinde, Simba shinde, Azam washinde.
Kwani Dosa, hawa waamuzi wanamilikiwa na nani?
Waamuzi mimi ninavyofahamu watakiwa wamilikiwe na bodi ya ligi. Sawa? Unataka kusemaje hapo?
Mimi nimekuuliza wanamilikiwa na nani?
Wanamilikiwa na bodi ya ligi.
Sio TFF.
TF na bodi ya ligi inamilikiwa na TFF.
Sasa ili tumalize hii migogoro ambayo imekuwa ikitokea, wewe unatamani nini kifanyike juu ya waamuzi?
Sijui hata nisemeje kwenye hili. Lakini bado naamini tuna safari kubwa sana. Tunafahamu changamoto ya waamuzi ni dunia nzima. Lakini kwenye nchi yetu is too much. Yaani kuna nyakati nyingine mashabiki tunatamani tuingie uwanjani tuvamie waamuzi. Hey.
Ingekuwa inawezekana ingekuwa kilio hiyo.
Kuna siku moja itakuja kuwezekana hapa nchini kwetu. Si unaona Italy kule? Unaona ligi ya Amerika Kusini kule? Mpaka sasa hivi ukiangalia mechi zao uwanja umewekwa wavu. Hii yote kwa sababu mashabiki wanachochwa na maamuzi ya waamuzi.
Sasa hao ambao wanachoshwa, umesema kwamba wanufaika wakubwa Simba, Yanga na Azam. Hizi timu nyingine ni kama hazina mashabiki.
Hizi timu nyingine ndo zinaozidi kwa kunyongwa. Kwa sababu ili Simba apate pointi 3 lazima zifunge hizi timu ndogo.
Sasa nani wa
Ili Azam apate pointi 3 lazima akazifunge hizi timu ndogo. Sasa kama refa asipopata maelekezo atashinda?
Maelekezo yanatoka hapa.
Wewe elewa kwamba hawa wanapata maelekezo.
Maelekezo ya nani Dosa?
Yaani hapo kama unatuacha njia panda, maelekezo wapi?
Bakini hapa hapa njia panda. Hapa hapa njia panda nyi bakini. Lakini lazima tupaze sauti na lazima tukemee maamuzi ya waamuzi wetu nchini kwetu. Leo mtu kama Ramadhani Kayoko kafikisha hata miaka 30. Lakini angalia maamuzi ya hovyo anayofanya. Tatu Malogo yule pale. Mwanamama mdogo tu, lakini angalia maamuzi anayoyafanya. Bado hajakimbia kilomita za kuchezesha mpira, kachoka namna hiyo. Tufanye kazi kubwa.
Marefari lazima wakae na bodi ya ligi kama ndo wanawamiliki hivi sasa. Lakini kama TFF ndo wanawamiliki marefari, wakazungumze nao.
Kwamba kuna siku hawatochomoka uwanjani.
Wakikoswa uwanjani, nje ya uwanja. Wakikoswa nje ya uwanja, mitaani. Mimi nilimsikia shabiki mmoja wa Simba alikwenda mbali. Anasema ilipofikia wana Simba tusimuuzie bidhaa yoyote Ramadhani Kayoko. Unaona chuki hiyo? Wana Simba wanasema ilipofikia tusimuuzie bidhaa yoyote Ramadhani Kayoko, hakika ametuumiza. Kwa hiyo kile ni kisasi ambao wameweka kwenye chuki zao. Kwa hiyo lazima itafikia kipindi Ramadhani Kayoko aende akatembee na bodyguard K4S wale. Huko itafika huko. Lazima tuseme hivi vilabu vinanufaika na waamuzi. Leo Pamba yuko chini ajinusuru kushuka daraja. Lakini yeye mwenyewe akikumbuka na pointi 3 alizikosa dhidi ya Azam.
Lakini mechi ligi bado kwanza mechi ya 8 naambia mtu ananusura kulikuwa
Bado mechi ngapi?
22,
Mzunguko wa kwanza una mechi ngapi?
15
Kwa hiyo bado mechi ngapi mpaka sasa mzunguko wa kwanza?
kama 7 hivi.
Sasa kama kuna mtu kanyongwa mechi 7 huku, 7 mara 3 ngapi?
21.
Unanielewa? Ukicheza na Coast, Yanga akicheza na Coast anacheza na timu zaidi ya moja.
Kwamba mule kuna mchanganyiko.
Yanga akicheza na Azam, Yanga anacheza timu zaidi ya moja. Tusubiri michezo miwili.
Ili Singida achukue ubingwa,
Lakini ana kazi kubwa sana kufanya. Ana marefa.
si ndo anaanza sasa.
Marefa nao Singida.
Ah, kwa nyi
Kwani kwa marefa siku hizi wamilikiwa na hizi timu au?
Nimekwambia nchi hii Simba na Yanga pamoja na Azam wananufaika 30% ya waamuzi.
Ndio wamiliki wa
Singida ili awe bingwa hii nchi.
mipango anayo?
Singida lazima ili akacheze klabu bingwa msimu ujao, lazima awe na marefa wake chumbani.
Ah? Kumbe wazee walisema vya ukweli, wale wazee wa Simba.
Wamesemaje?
Ili ufanikiwe lazima una vitu vyako.
Wala wamechanganyikiwa na maisha, achana nao. Achana nao. Achana nao.
Wazee tuachane nao.
Achana nao. Kila timu imesajili.
Na kocha naye Patrick Austin.
Kila timu imesajili. Wamesajili na marefa.
Kwani hizi timu nyingine zinasajili marefa?
Tuendelee mbele, niambie.
Kwa hiyo umegoma kutoa basi beti hapo. Nani unamwekea asilimia?